الحمد لله، الحمد لله الذي فرض على عبده الصيام وجعل مطهرا لنفوسهم من الذنوب والآثام. أحمده سبحانه فهو العليم القدير الذي فرض على عباده ما يشاء وأجرى عليهم المقادير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، جل عن المثيل والشبيه والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أيها المسلمون، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل واتباع أمره واجتناب ما نهى عنه وزجر. فقال تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. وقال أيضا: إن للمتقين مفازا. اللهم اجعلنا من المتقين وجعلنا من المفلحين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametufikisha katika siku tukufu, siku miongoni mwa Idi za masiku, na vile vile siku ambazo kwamba tunazikaribia mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao kwamba ni mgeni ambaye kwamba anakuja na mazuri mengi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuelezea katika kitabu chake kitukufu, na ambao kwamba itakuwa ni maudhui yetu ya leo. Vile vile tunamtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimfikie yeye rehma na amani. Na wahusieni vile vile kuhusia nafsi yangu katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wamefaulu wenye kumwogopa yeye. Ndugu Waislamu, tuko katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufadhilisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuliko miezi mingine, kama alivyofadhilisha manabii katika wanadamu, na katika manabii akafadhilisha ulul azmi minar rusul, na katika ulul azmi minar rusul akamfadhilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema katika kitabu chake kitukufu, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, hao ni mitume ambao kwamba tumewafadhilisha baadhi yao juu ya wengine, bimaana wote ni watukufu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatukuza wengine juu ya wengine, na akamtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni bora. Vile vile katika nyumba zote katika ulimwengu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuza misikiti ambao kwamba ni nyumba zake, na katika misikiti ameutukuza msikiti wake mtukufu Baitullah al-Haram Makkah, ambao kwamba Waislamu wote wanaelekea katika qibla. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafadhilisha vitu vingine juu ya vingine.
Vile vile ameifadhilisha Ramadhan juu ya miezi mingine kama alivyosema katika kitabu chake kitukufu, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Shahru Ramadhan ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kwa jina lake. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi ambao kwamba uliteremka kwake Qur'an, hudan linnas, ambao ni uongofu kwa watu wote. Kwa hivyo ni mwezi mtukufu ambao kwamba tunaukaribia, kama vile ambavyo kwamba unatarajia mgeni nyumbani kwako, ambaye kwamba mgeni kama huyu unamtarajia atakuletea zawadi za hali ya juu ambazo wewe mwenyewe utazithamini. Namna gani utaitengeza nyumba yako, utaisafisha bila shaka. Kama ni vitu ambazo hauna utakodisha uweke, ili umfurahishe na umridhishe yule mgeni wako. Leo Ramadhani inakuja na zawadi ambazo kwamba hazina kifani. Miongoni mwao ni Lailatul Qadr, kama tutakavyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa namna gani inapokaribia Ramadhani. Kana Nabii sallallahu alaihi wasallam yafrahu biqudumi Ramadhan, anafurahi sana inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao kwamba ilifaradhiwa mwaka wa pili baada ya Hijra. Kwa hivyo baada ya kufaradhiwa Ramadhan, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikikaribia Ramadhan anafurahi sana, kama ruya anin Nasai fi sunanihi, kama iliyopokewa katika Nisai katika kitabu chake, wa fi aslihi fi sahihain, na asli yake hadithi iko katika sahihain ambayo ni Bukhari na Muslim, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, yawman qala sallallahu alaihi wasallam yawman li ashabi atakum shahra Ramadan, imewajilia nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahru mubarak, shahru yenye baraka, tuftahu abwabu aljanna wa tughlaqu abwabu an-nar, katika huu mwezi inafunguliwa milango ya pepo na inafungwa milango ya moto. Wa fihi lailatul qadr khairun min alf shahr, na katika mwezi huu kuna siku ya Lailatul Qadr ambao siku ni bora kuliko siku miezi 1000. Wakadhalika wa fihi tusaffadu ash-shayatin, na vile vile wanafungwa mashaitani. Man hurima khairaha faqad hurim, ambaye kwamba ameharamishiwa khairi zake hiyo Lailatul Qadr, basi ameharamishiwa. Bimaana kama hukujaliwa kupata khairi za mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi hukujaliwa, yani umeharamishiwa hizo khairi zake. Kufaradhishiwa kwake Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanadi waumini kwa njia ya adabu na heshima, sio kama vile kumwita mtu fulani njoo kwa jina lake. Ameita enyi mlioamini, bimaana ametutukuza na kutupatia jina la hadhi kwa wale ambao kwamba wameamini. Na unapoitwa kwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunatarajia mambo mawili, ima akuamrishe jambo ama akukataze. Ama katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, tumewafaradhishieni nyinyi saum kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Bimaana fardh ya saum haikuwa kwetu sisi, bali ilikuwa katika aqwam ambazo kwamba zimepita. Qaumu Saleh, qaumu Suleiman, qaumu Nuh, wote hao walikuwa wanafunga, lakini funga yao ilikuwa inatofautiana na funga zetu. Ama saum, namna gani walikuwa wakifunga katika njia zao, njia tofauti. Kama Musa alayhi salam, kama tunavyojua alikuwa ni kalimullah, anazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hajazungumza anafunga siku 30, wa atmamnaha 10, kisha anazidisha 10. Kwa hiyo Nabii Musa katika aya hizi tunaonyeshwa alikuwa akifunga. Mamake Isa alayhi salam alikuwa akifunga. Wakati alipompata Nabii Isa aliambia watu wake, fa inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, hakika mimi nimeweka nadhiri ya kufunga wala sizungumzi na mtu leo.
Kwa hivyo saumu yake si ya kula, ilikuwa ni saumu ya kutuzungumza. Vile vile hii saumu inatuzuia sisi kula na inatuzuia sisi katika huu mdomo kujizuia na mambo ambayo kwamba ameyaharamisha kutokana na mdomo, kama vile kusema urongo, kusengenya, kutukana. Kwa hivyo kama wewe umejizuia kufunga na kula, basi ni rahisi kujizuia na muharramat ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Ama saum fi lugha huwa al-imtina'u 'an al-akli wash-shurb wa ghishyan an-nisa'i min tulu'i al-fajr ila ghurubi ash-shams. Ama saum ambapo kwamba tumefaradhishiwa, maksadi yake yetu ni kwamba ni kujizuia na kula na kunywa na kustarehe na mke wako kuanzia wakati wa alfajiri mpaka wakati wa magharibi, pamoja na kuweka nia. Bila shaka tumehalalishiwa kula na kunywa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika mazuri yale ambayo kwamba tumewaruzuku. Bila shaka ni halali, lakini kwenye hii saumu Mwenyezi Mungu akatuzuia. Vile vile akaturuhusu kustarehe na wake zetu kama alivyosema, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, ingileni mashamba yenu mnavyotaka. Kwa hivyo ni ruhusa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitoa, lakini katika hizi siku chache ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amezitaja kama siku chache, amezikataza kama alivyosema ayyama ma'dudat, ni siku chache sana za kuhesabika. Hakusema shahrun, hakusema shahrun peke yake, bali alisema ayyama ma'dudat, ni siku chache sana ambazo kwamba ni baina ya siku 29 na siku 30. Ndugu Waislamu, siku zimepita. Juzi miaka siku zimeenda kama masaa. Ramadhani tulikuwa tumeifunga tukaimaliza. Leo Ramadhani imetuingilia na siku zimeenda kama upepo. Kuna watu ambao kwamba walijaliwa kuiwahi Ramadhani iliyopita, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kuwa ni wenye kuipata. Vile vile sisi, mimi na wewe, hatujaijua kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha. Ndio dua ambayo kwamba ilikuwa ikisomwa na masalaf wakati mwaka ukianza, wakisema Allahumma inna balligh, walikuwa wakisema ahlu salaf, Allahumma sallimna Ramadhan wa sallim li Ramadhan wa tasallamahu minni mutaqabbala. Masalaf walikuwa mwaka wa Kiislamu wanapoingia walikuwa wanaomba Mwenyezi Mungu asiwachukue kabla hawajaipata mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bimaana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna khairati nyingi ambazo kwamba mwanadamu anafaa kupatiliza. Kwa hivyo wanaiomba hii dua Mwenyezi Mungu awafikishie katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bila shaka siyam na Ramadhan ina fadhila zake kubwa sana, kama alivyotaja katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu, katika hadithi al-Qudsi aliposema, kullu amali ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, hakika amali ya wanadamu kila mmoja amejifanyia kwake mwenyewe, fa sawmu li wa ana ajzi bihi, bali saumu ni yangu mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema saumu ni yangu mimi na mimi ndio nitakayelipa. Bimaana fadhila zake ni kubwa. Ni kama vile mtu anajua mshahara wake ni kiwango fulani, lakini ukaambiwa fanya kazi fulani, mimi najua vile nitakavyokulipa. Bila shaka ile kazi utaifanya kwa njia nzuri ili utarajie malipo mazuri zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye mfalme wa ulimwengu mzima amelichukua hili jukumu la kukulipa wewe. Vile vile katika pepo kuna mlango ambao kwamba ni wa Rayyan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fil jannati babun la yadkhuluha illa as-sa'im, katika pepo kuna mlango ambao kwamba hakuna anayeingia isipokuwa anayefunga, wala yadkhuluha, wala hakuna anayeingia illa as-sa'im, isipokuwa saim anayefunga peke yake. Kwa hivyo ni fadhila kubwa ambayo kwamba anayefunga anapewa fadhila kama hii. Vile vile as-saim yurabbi milkata at-taqwa fil mu'min, saum inamiliki takwa kwa mu'min, yani inamlea ili apate kuwa na takwa. Kwa sababu gani? Wakati mtu anapofunga ile mwili wake unakuwa dhaifu, hana nguvu, na ikiwa mwili ni dhaifu, basi mwili wake hauwezi kureact Na shahawati ambazo kwamba ziko katika mwili. Bila shaka shahawati zinaletwa na nguvu,